Mwenyekiti, nirudi kwa ndugu zangu tunaotakiwa kesho kupiga kura. Wako watu wameyumbishwa kidogo na maneno ya wapinzani ambao hawana hoja. Wanasema CCM haijafanya kitu. CCM haijafanya kitu. Niwaulize, barabara hii miaka 10 iliyopita tulikuwa nayo? Kwa hii barabara tano kupita na pikipiki yao humu wanajidai wanalanda hivi, halafu wanasema hakuna kitu hivi, na nyewe mnakubali? Unajua, mtu akijua kabisa kwamba wewe una akili timamu akakwambia neno la kipumbavu la kijinga, huku anajua wewe una akili timamu, halafu anakwambia neno la kijinga, halafu wewe ukalikubali, anakugeuza wewe mpumbavu zaidi. Kwa hiyo msiwasikilize kwa sababu hoja hawana. Niwaulize, miaka 5 iliyopita umeme huu tulikuwa nao? Umeletwa na chama cha? Umeletwa na chama cha? Niwaulize, barabara ya kutoka Chipogoro kwenda mpaka Rudi kwenda mpaka Mpwapwa ilikuwepo wakati huo? Mimi ninakuwa mbunge, hii barabara hii ni kama haipo, ni kama njia ya kupita ng'ombe. Leo Chama cha Mapinduzi kimeitengeneza barabara hii, wanasema hakuna barabara, barabara mbovu. Ipi? Ya kwenda nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa mtu? Sisi tunazungumzia barabara hizi kubwa. Kwani nadhani wao labda sasa wasitumie barabara hizi, tuone za kwao zitakuwaje. Leo sisi tumeamua maamuzi ya kwamba Chipogoro iwe kituo cha afya na tukaanza kujenga, tumeyafanya mwaka jana, na tumeanzisha majengo ambayo tunajenga, na tukasema kabla kituo cha afya hakijakamilika tulete gari la wagonjwa likae hapa liwasaidie. Gari lipo halipo? Gari lipo halipo? Lakini kwa sababu wao ni wapinzani wanasema gari lenyewe mbona bovu. Ala, sasa hilo la kwao wao waliloleta liko wapi? Unajua mpinzani ni mpinzani tu. Hoja nyingine wanayosema, wanasema hivi, CCM eti imewagawia hela watu wote, yaani nyinyi mliokuja hapa eti mmegawiwa hela. Sisi CCM vyama hivi vipo kwa mujibu wa katiba. Siasa ya Tanzania itaendeshwa kwa vyama vingi na demokrasia yake itajengwa kwa vyama vingi. Kila chama huwa kinapewa ruzuku, na ruzuku unaipata kutokana na idadi ya wabunge na madiwani na kura alizozipata rais. Kura alizozipata rais wetu ni nyingi, na kwa hivyo ruzuku Chama cha Mapinduzi huwa kinapata. Kinachopata sisi hupeleka ile ruzuku yetu mpaka kwenye kila tawi, kwa kila mwezi inafika pesa kwa ajili ya kuendesha kaofisi pale, hata kama ni 5,000 au 10,000 inafika. Kwa sasa hivi kama miezi mitatu hivi haijaja, si ndio? Tuwaulize wao Chadema ruzuku na wao wanapata, wao wana madiwani sawa, wana wabunge na kura za urais walipata, na wenyewe wanapata zaidi ya milioni 100. Wao zimewahi kufika kwenye tawi lipi? Sasa mliwauliza? Kwa hiyo wanajaribu kusema kwamba mabalozi wetu sisi ambao wakati wa uchaguzi tunawaona eti tulipojenga uwezo katika kufanya shughuli ya uchaguzi, maana chama chochote shughuli yake ni wakati wa uchaguzi, ndio kweli sio kweli? Wakati wa uchaguzi ndio gharama lazima zitumike, lazima magari yatumike, lazima pikipiki zitumike, lazima baskeli zitumike, si ndio? Lazima watu wale, si ndio? Sasa sisi tunapofanya matumizi wanasema sisi ni mafisadi, eti hizo hela tuwagawie na nyie, na kama tusipowagawia msitupe kura, wanawadanganyeni. Tuwaulize wao za kwao wanaozipata zaidi ya milioni 100 zote wanaachiwa kina Mbowe kule juu, huku zinafika Chipogoro. Sisi tuna ofisi hata za matawi, wao hata tawi wamejenga. Hivi mgombea wetu sisi tumempata kwa kumchagua kupitia kwenye mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya kata, si ndio? Wao mgombea wao walimpata kwa kumchagua kwenye kikao gani? Wamemuokota tu. Sasa ndio muone tofauti. Sasa nawaombeni, kumbe nyie mmesoma. Mwenyekiti, nilikuwa na mashaka na hizi hoja ambazo wamezisema sana wenzetu jana hapa.
Sasa kumbe hawa wote ni wasomi hawa, wala hawahitaji kueleweshwa, wanaelewa. Hebu tupeni CCM oye! Kumbe mwenyekiti, hapa tulichokuja si hapa, hawa ndio wanatakiwa watufundishe sisi, yaani wenyewe wanaelewa. Nilikuwa na mashaka kwamba hizi hoja nne mtakuwa hamzielewi, kumbe bahati nzuri mnazielewa. Na kwa sababu hiyo, na kwa kuwa mnaelewa, na kwa kuwa kweli mnafahamu msimamo wa chama chetu kwa asili yake na mambo makubwa ambayo chama kimefanya na tunachotarajia kuyafanya, tupeni Hosea Fweda.